أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود، فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميادين أرضه. أول الدين معرفته، وكمال معرفته التصديق به، وكمال التصديق به توحيده، وكمال توحيده الإخلاص له. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, cha kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nguvu na afya nzuri ili kuweza kutekeleza na kufanya ibada ya swala ya Aljumua tukiwa na afya zetu nzuri, tukiwa tumeamka vizuri, tukiwa tumeamka tunakumbuka ya kwamba kuna amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala tunatakiwa tuzitekeleze, ikiwa mojawapo ndiyo hizi za kutekeleza na kufanya ibada ya Aljumua. Kwa hiyo hatuna budi katika hilo kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, ukisoma katika Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye sura ambayo tumeisoma hapa kwamba enyi mlioamini, ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini, enyi mliokuwa na imani ya kisawasawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhallazina amanu, Mwenyezi Mungu hakusema ya ayyuhan nasu. Ya ayyuhallazina amanu, wale wenye kuwa na imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yu'minuna billah wa yunafidhuna ma amarahumullah, lakini wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatekeleza na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha watekeleze, lakini wanaacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakataza.
Enyi mlioamini, zikingeni nafsi zenu. Qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu. Lakini wa ahlikum, na watu wenu na ndugu zenu, wakingeni pia nao kuepukana na kitu gani ya Rabbi? Kuepukana na moto wa Jahannam. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu kutokana au kuepukana na moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe, moto ambao kuni zake zitakuwa ni wale watu waovu, lakini pia na mawe. Sasa ziokoeni nafsi zenu, msije mkaingia huko, msije mkaelekea au mkaenda ila nari jahannam. Tutaziokoa vipi nafsi zetu na pia tukawaokoa na watu wetu, tukawaokoa na wale tunaoishi nao? Ni lazima tuanze kwa nukta ambayo ndiyo mwanzo wa mwanadamu. Tutaanza kuziokoa vipi nafsi zetu kuepukana na moto wa Jahannam? Tarbiyatil aulad, ni kuwalea watoto, kuwalea katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mafundisho ya aimma salawatullahi wasalamuhu wa alayhim. Allahumma salli. Kwanza tuanze kuwalea watoto wetu. Kwanza tuanze kuwajenga watoto wetu. Tuwafundishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelekeza nini. Tuwaeleze yale mambo ambayo yatawafaa katika dunia yao na akhera yao. Tuwafundishe na kuwaelekeza ile misingi ambayo Bwana Mtume Muhammad pamoja na maimamu walielekeza, wakatutaka tuyafanye. Tukishawafundisha watoto wetu hayo, tunao uwezo wa kujikinga sisi wenyewe, wa kuokoka sisi wenyewe, pia na wao wenyewe na jamii kwa ujumla. Sasa ukisoma katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika swala la kuwalea watoto, katika swala la kuwajenga watoto, kuwafundisha watoto tufanye nini, Bwana Mtume Muhammad anasema adibu auladakum ala thalathi khisalin, wafunzeni watoto wenu, lakini hayo mafunzo hayapatikani isipokuwa katika mambo matatu. Jambo la kwanza, Bwana Mtume anasema hubbi nabiyikum, wafundisheni watoto kumpenda mtume wenu. Wafundisheni watoto wenu waweze kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Bwana Mtume anatuambia wa hubbi ahli baitihi, lakini pia wafundisheni watoto wenu juu ya kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume, juu ya kuwapenda kizazi cha Bwana Mtume, wawe na mapenzi na watu wa nyumba ya Mtume.
Hilo likiwa ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, Bwana Mtume anasema wa qiraati alquran. Jambo la tatu, wafundisheni watoto wenu kusoma Quran, waifahamu Quran, waitambue Quran, ili waweze kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze kufahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataka wafanye nini, amewakataza mambo gani. Lakini ukiangalia katika riwaya hii na hadithi hii, kwanza cha kwanza Bwana Mtume ameanza tuwafundishe watoto wetu kwanza kumpenda yeye mwenyewe Bwana Mtume, hilo likiwa ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume, kizazi cha Bwana Mtume. Halafu mwishoni ndiyo ikaja wa qiraati alquran, na kusoma Qur'ani, waifahamu Qur'an. Qur'an kitabullah, Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad hakuanza wafundisheni watoto wenu kwanza Qur'ani, halafu baada ya Qur'ani eiza ni mtume wao, baada ya mtume wao kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza kaanza kumpenda Bwana Mtume Muhammad, wampende mtume wao. Kwa nini? Ukishampenda Bwana Mtume Muhammad ndiyo utaipenda Qur'ani. Ukishampenda Bwana Mtume Muhammad ndiyo utapenda kuifahamu Qur'ani, utapenda kuijua Qur'ani, utaishika Qur'ani, utaifuatilia Qur'ani. Lakini kinyume chake, ukishamchukia Bwana Mtume Muhammad hautokuwa na mapenzi ya Qur'an, kwa sababu Qur'ani imeteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad. Mafundisho ya Qur'ani ndiyo yapo kwa Bwana Mtume Muhammad. Sasa ukishamchukia aliyeibeba hiyo Qur'ani, hautofaidika na hiyo Qur'ani. Ndiyo cha kwanza Bwana Mtume anaanza kwanza tumpende, tuwafundishe watoto wetu kwanza kumpenda Bwana Mtume Muhammad, lakini cha pili tuwapende watu wa nyumbani kwake, tuwapende kizazi cha Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu wa alaihim. Ukishawapenda watu wa nyumba ya Mtume, kwanza tayari unampenda Bwana Mtume Muhammad, ukawapenda na watu wa nyumba ya Mtume, kizazi cha Bwana Mtume. Sasa utaingia katika Qur'ani ukiwa unaitambua vizuri. Utaingia katika Qur'ani kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, mafundisho ya imma salawatullahi wasalamuhu alaihim. Lakini kwa nini Bwana Mtume akatumia kupenda? Wafundisheni watoto wenu kumpenda mtume wao. Kwa nini kupenda? Kupenda kuna nini? Katika kupenda, ndugu zangu, kuna mambo mengi, lakini hapa nitataja mambo machache. Jambo la kwanza, alhubbu hajatun fitriya, kupenda ni mahitajio ya maumbile ya mwanadamu. Jinsi alivyoumbwa mwanadamu, ameumbwa ni mwenye kupenda. Mwanadamu ameumbwa akiwa na ile fitra yake ya kwamba natakiwa nipende na sio kuchukia. Hilo ni jambo la kwanza. Sasa sisi kama wazazi tukiwafundisha watoto wetu na tukatambua ya kwamba Kupenda ni haja ya mwanadamu, ni maumbile ya mwanadamu. Tunaanza kuwafundisha watoto wetu alhub, mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile alhub asasu ta'dib, kupenda, kumfundisha mtoto mapenzi ya kupenda ndiyo msingi wa kufundisha, ndiyo msingi wa mafundisho. Huwezi ukamfundisha mtu akakuelewa ikiwa hakupendi. Huwezi ukamfundisha mtu halafu akachukua kile ambacho unamfundisha, unachomwambia, unachomwelekeza kama anakuchukia. Katika maumbile ya mwanadamu, kama anakuchukia, ujue chochote utakachokizungumza kiwe ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiwe ni cha Bwana Mtume, kiwe ni cha nani, ili mradi tu anakuchukia, la yaakhudhu mink, hawezi kuchukua kwako. Kwa hiyo ndugu zangu, kupenda ndiyo msingi na katika mambo ya muhimu katika mafunzo ya kuwalea watoto. Lakini vile vile alhub masdarul amni, kupenda, ukamfundisha mwanao kupenda, akawa na mapenzi na watu, ndiyo chanzo cha kuwa na amani, ndiyo chanzo cha kuwa na uadilifu, ndiyo chanzo cha mtu kuweza kujiamini na kile anachokifanya. Leo kama unamchukia mwenzio, hiyo amani itatoka wapi? Kama tukiwa tunachukiana sisi kwa sisi, hiyo amani itatoka wapi? Ndiyo unakuta leo watu wanauana, ndiyo ukakuta leo watu wanasengenyana, ndiyo ukakuta leo watu wanaibiana, ndiyo ukakuta leo watu wanafanyiana mambo ya ajabu. Kwa nini yote haya? Hatuna mapenzi na wenzetu, hatuna ile hub ambayo inatakiwa iendelezwe. Lakini tukishaikosa hiyo, ndiyo tunakumbana na haya. Lakini vile vile kumfundisha mtoto kupenda, hilo ni jambo ambalo linamfanya mtoto kwanza ampende mzazi wake. Ikiwa wewe kama baba unamfundisha mtoto jinsi gani awapende wenzake, jinsi gani awaheshimu watu, jinsi gani ataamali na mujitamaa ambao anaishi pamoja nao, ndiyo tutapata uadilifu katika nyumba zetu, ndiyo tutapata uadilifu katika mitaa yetu, ndiyo tutapata uadilifu katika nchi zetu, ndiyo tutapata uadilifu katika dunia yetu. Lakini tusipopendana, ndiyo yale tunayakuta, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, ndiyo ufisadi unadhihiri katika nchi kavu, baharini, ufisadi mtupu. Kwa nini? Hatuna mapenzi baadhi yetu. Kwa nini watoto hatujawalea kupendana? Kwa nini watoto tumewalea kuchukiana? Hata kama hakuna mzazi anayekaa kumlea mwanaye kumchukia mtu, lakini kuna asbabu ukizifanya zinamfanya mtoto aweze kuwachukia watu wengine. Anil Imami Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, akrimu auladakum, wakirimuni watoto wenu, wa ahsinu adabahum, lakini Wafanyieni kuwa adabu yao, wafanyieni adabu yao kuwa ni nzuri, watengenezeni wawe na adabu nzuri. Mkishafanya hilo la kuwakirimu watoto wenu na kuwafundisha adabu nzuri, mkawafanya wakawa na adabu nzuri na tabia nzuri, wakaweza kuishi kwa kupendana na watu wengine. Al-Imami Sadiq anasema mkishafanya hivyo, yughfaru lakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusameheni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe yule mzazi ambaye amemkirimu mtoto wake, amemfunza adabu mtoto wake, amekuwa na adabu nzuri. Lakini tukishayaacha ndiyo tunaona mtoto bado ni mdogo, baba unaanza kusema ameshindikana. Mtoto bado ana miaka 5, bado ana miaka 7, mzazi unasema mtoto ameshindikana, mtoto hawezekani. Lakini rudi jiulize, umemlea vipi? Umemlea kwa misingi gani? Umemlea kwa taratibu gani? Lakini vile vile hata katika kumlea mtoto, kumfundisha mtoto, kuna marahil ambayo tunatakiwa tuyaangalie, kuna marahil ambayo tunatakiwa tuyafahamu. Huyu mtoto ni mlee vipi? Lakini hayo marahil na hivyo vipengele sisemi mimi, atasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anasema katika hadithi yake, anasema alwaladu sayyidu sab'i sinin. Hiyo ni marhala ya kwanza, kwamba mtoto ni sayyid, ni mtukufu, hagombezwi, hapigwi, hatukanwi ndani ya miaka 7. Leo tujiulize sisi kama wazazi, tujiulize sisi kama wazazi, tukiwa tuna hilo lengo la kuwalea watoto wetu. Mtoto kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa 7, utakuta asilimia kubwa ya sisi wazazi, kwanza tunamuona huyu mtoto haeleweki, hana akili, hasikii. Ukimwambia hasikii, haelewi. Ndugu yangu, wewe ndiyo huelewi. Bwana Mtume ashasema katika ule umri wa miaka 7, huyo ni sayyidun, huyo ni bwana, huyo ni mheshimiwa, mwache acheze. Hiyo ni miaka ya kucheza, hiyo ni miaka yake anatakiwa acheze, hiyo ni miaka yake anatakiwa apate huruma kwa baba, hiyo ni miaka yake anatakiwa mzazi awe na subira. Mtoto anacheza, mtoto kaharibu kitu, hapo baba hapalaliki, hapakaliki. Haya kina mama, mtoto kavunja sahani, mtoto wa miaka 5, miaka 6, miaka 7, hiyo adhabu atakayopewa mpaka wewe mzazi baadaye ukikaa unamuona mtoto ananung'unika anavyolia, ile fitura yako ulivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala inakurudia, unaanza kuhuzunika, kwa nini nimefanya hiki? Nimemwadhibu mtoto wangu, mtoto wangu kipenzi nimemwadhibu, lakini kwa sahani ya shilingi 500, kwa sahani ya shilingi 1000, kwa sababu kavunja kitu cha shilingi 2000, 5000. Hiyo ni miaka na marhala ya mtoto aachwe acheze mwaka wa kwanza hadi wa 7. Lakini Bwana Mtume anaendelea anatwambia, Wa abdu 7 sinin, lakini atakuwa ni mtumwa wa miaka 7. Kuanzia miaka 7 hadi 14. Hapa sasa ndio unamfundisha mwanao. Hapa ndio kakosea kidogo, unampa adabu kidogo, unamfundisha. Lakini sio sasa ndio ameshakomaa, atapigwa na magongo, atapigwa na mateke, atapigwa na nini. Hapa sasa ndio unaanza kumfundisha kidogo, unaanza kumwelekeza hichi unatakiwa ufanye hiki pia, na kama kuna adhabu anapewa adhabu kidogo. Wa wazirun 7 sinin, lakini anakuwa ni waziri miaka 7. Waziri miaka 7, kuanzia miaka 14 hadi miaka 21, huyo anakuwa ni waziri wako. Sasa unakaa naye unashauriana, sio kila kitu amri tu, amri basi ni amri tu, fanya hichi usifanye hichi. Miaka 14 hadi 21, Bwana Mtume anatuambia hicho ni kipindi cha wewe kama mzazi kushauriana na mwanao. Mwanangu, tufanye nini? Mwanangu, kuna jambo limetokea, tufanye nini? Katika hili jambo unaonaje? Hata kama wewe mzazi unatambua swala hili natakiwa nilifanye vipi, lakini ni waziri wako, unampa ushauri, tufanye nini? Hata kwenda kwenda unamwambia, lakini mimi baba yako naona tukifanya hivi 1 2 3 tutakwenda, itakuwa ni vizuri. Pale mtoto atakuelewa, pale mtoto atakusikiliza, pale mtoto ataona kwamba hichi ndicho ambacho natakiwa nikifanye. Haya ndiyo mapenzi ambayo tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu. Haya ndiyo mambo ambayo tunatakiwa tuwaeleze watoto wetu, ili jamii isije ikafikia pabaya, ili jamii isije ikaharibika. Leo hatujapita katika haya marhala. Miaka 7 mtoto ni wa kupigwa tu. Kuanzia miaka 7 hadi 14 basi ndio kabisa, hajulikani anakula wapi, hajulikani analala wapi, hajulikani shuleni anasoma vipi. Halafu akirudi nyumbani, baba unataka utoe amri tu. Ndio unakuta jamii ya vijana hawawatambui wazazi wao, vijana hawawaheshimu wazazi wao, vijana hawana huruma kwa watu wengine. Ndio utamkuta kijana anaiba, ndio utamkuta kijana anaua, ndio utamkuta kijana anafanya mambo ya ajabu. Halafu tunakuja tunakaa tunalalamika, jamii imeharibika, vijana wameharibika, lakini sisi ndio tumeharibikiwa. Hatujamsikiliza Bwana Mtume Muhammad, hatujafuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukifata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad pamoja na maimamu salawatullahi wasalamuhu wa alaihi, hapa ndiyo tunaweza tukawajenga watoto wetu toka ni wadogo mpaka wanakuwa wanapata kazi zao, wanakuwa ni waadilifu katika maofisi yao, wanakuwa ni watu wenye huruma na jamii zao. Kwa hiyo ndugu zangu, malezi ya kuwalea watoto ni jukumu la kila mzazi, lakini vile vile tuwalee kwa kuzingatia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.